He will show you things to come. He shall glorify me, for he shall receive of mine and shall show it unto you. All things that the Father hath are mine. Therefore said I that he shall take of mine and shall shew it unto you. A little while ye shall not see me, and again a little while, and ye shall see me, because I go to the Father. Twende katika kitabu cha hiyo sasa waraka, the same John but the epistles, the first John, eh? First John chapter 2 verse 20 na verse 27. First Peter chapter 2 verse 20, alafu tutaruka tukisoma verse 27. But ye have an unction from the Holy One, and ye know all things. But ye have an unction from the Holy One, and ye know all things. Verse 20, sorry. Chapter 2, verse 20. Verse 27 inasema, you see that when you talk about the unction, it talks about the anointing. Yeah? You have the anointing from the Holy One, and ye know all things. Verse 27 inazidi kuelezea, but the anointing which ye have received of him abideth in you, and ye need not that any man teach you, but as the same anointing teacheth you all things, and is truth, and is no lie, and even as it hath taught you, ye shall abide in him. Bwana bariki neno lake.
Amen.
Amen. Kuna maandiko mengi tungeweza kusoma na nafikiri pengine tunaweza kusoma pia kama tumeketi tu kama hapa simu. Ephesians chapter 1, this is a common scripture. Tulisomewa hata pale kanisani recently. Ephesians chapter 1 verse 15 to 18. Wherefore I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus and love unto all the saints, cease not to give thanks for you, making mention of you in my prayers, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him, the eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of his calling, and what is the riches of the glory of his inheritance in the saints. Bwana bariki neno lake.
Amen.
Endelea tu, kama kuna maandiko mengine tutasoma Bwana akituongoza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo, nikiamini ya kwamba kila mmoja yuko mzima katika Bwana na mnaendelea katika safari.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa katika hayo maneno tu tuongee katika njia ya urahisi, niite kama kichwa cha somo yangu the value of having the inside teacher, yaani thamana ama umuhimu ya kukuwa na ule mwalimu wa ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
The value of having the inside teacher. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitasoma tu nukuu kadhaa, pengine Bwana akituongoza. Kuna kitu hapa nataka tukiweka msingi tu, alafu ndio tuweze kuendelea. Nabii anasema hapa katika hii ujumbe making the valley full of ditches, 560728 paragraph 16 nasema, and God never did have any time a group of men to run his church. It's always been the Holy Spirit.
Amen.
That's his duty. That's what he's here for. That's what God sent him for. He will teach you. He will guide you into all, not some, into all truth, and will show you things to come And reveal these things. Take these sayings of mine and reveal them to you. Not the seminary, as good as they are, not the church, as good as it is, but the Holy Spirit. That's the teacher.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani nabii anatuambia kwamba Mungu hajawahi kuentrust mwanadamu na kanisa lake. Bwana asifiwe.
Amen.
That's why wakati ambapo aliwauliza wanafunzi wake, watu huwa wanasema mimi ni nani? Kila mtu akatoa tafsiri yake, kila mtu akatoa tafsiri yake. Finally Peter akapata ufunuo ya Yesu Kristo ni nani kutoka kwa Baba. Bwana asifiwe.
Wow.
Akamwambia, "Thou art the Christ, the Son of the living God." Akamwambia, "Flesh and blood has not revealed this to you, but my heavenly Father." Bwana asifiwe.
Wow.
And upon this rock I will build my church.
Amen.
Bwana asifiwe.
Wow.
Na nabii anatuambia hiyo rock maana yake si ufunuo tu. Haleluya.
Amen.
Na si Yesu. Anasema hajajenga kanisa lake.